Ndio kama hivyo nilivyokuambia ndugu yangu. Hizo hela si tunagawana. We weekend si umesema unatoka na shemeji? Si ndio? Mimi hela nitajua naenda kufanya biashara gani.
Ndio.
Lakini kwamba zile hela tukirudisha kwenye vikoba tutakuwa tumewandafia wale.
Lakini hizi hela si unajua vikoba watakuja kutudai wenyewe pachimbiki hapa.
Blaza, wewe unaogopa vikoba tena ukiangalia asilimia nyingi wanawake wale. Wewe umesahau mzunguko wa kwanza walivyokatisha kati. Usijifanye unajisahaulisha bro. Ile hela imeshaingia kwetu. Wale hawatuambii chochote. Si unanielewa blaza? Kama hela mimi nikisema nachukua, naenda kufanya mambo yangu, na wewe ukichukua naenda kufanya mambo yako, wala unatufanyia nini?
Mimi sijabisha kwamba hela tuna uwezo wa kuzichukua, lakini kumbuka kwenye ule mchezo kuna Mama Pili, kuna Asha, kuna Majuma, kuna yule mwingine G, yule ndo mtoto mwangalie yule. Ajitia mambo mazuri, lakini wale wana watu zao, tutakuja kusababisha kesi hapa. Yule Mama Pili mume wake bichwa. Si umenielewa? Patakuja kuwa na matatizo hapa mimi ninavyokuambia.
Sasa blaza, mimi nikajua unaniambia unamuogopa blaza yule nani Mikongoti, unamuogopa Bichwa. Wewe Bichwa anakuwa anakutia stress bro. Bichwa yule tukimtishia tu tukimkolomea hawezi kusema chochote.
Okay, sawa.
Ile hela tunagawana, tunafanya mambo yetu afu hakuna kutusumbua.
Sawa. Kwa hiyo unataka kusema tupasuliane.
Si ndio? Yaani kama wewe unachukua nusu na mimi nachukua nusu. Afu hela nyingine tunaweka kuzungushia mchezo. Yaani kwa mfano wewe unachukua nusu nusu, imebaki hela kadhaa, tunazungushia siku ya kwanza, siku ya pili tunazusha umepata matatizo. Sio, unanielewa? Wale tukaambia umepata matatizo hawezi kuzingua wale.
Hapo nimekuelewa. Sikiliza sasa.
Kwa mgumu kuelewa.
Tunagawana vipi?
Sikiliza, ule si mzunguko. Mimi natoa hela. Ushaelewa? Mbili tatu na ubidada tukimwangalia vijuba vyake viwili tukimdanganyia basi. Lakini kusema eti mimi nitoe hela nimpe huyu akanunue sini akachezee matoi, hiyo itakuwa uongo.
Sikiliza. Anataka namuona macho, mwangalie, mwangalie.
Mimi najua kama alishakwambia tangia jana, mimi najua. Lakini mimi siwezi ile hela nikatoa nikampa bidada hapa, itakuwa uongo. Wewe si unaelewa mipango yenyewe?
Sawa. Sawa.
Subirini kwanza. Hivi humu ndani tunaishi wangapi?
Humu ndani tuko watu wazima wawili na mtu kipande mmoja.
Hata kama mnaniita kipande, na mimi nataka hela.
Wewe mtoto unaumwa eh? Unataka hela wewe unaijua hela inatafutwaje? Sisi tupo tunapanga mipango yetu, natakiwa uwe mpole. Unapenda kuona watu wazima tunaongea tu tunajadili naye nataka hela, nataka hela. Wewe mdogo wako vipi huyu?
Kabla hujaniuliza hivyo, ilibidi kwanza ujiulize mtu wa kwanza kutengeneza hela nani? Unajua hela isije kuwa ina majini. Huyu mtoto mdogo tu wa juzi, kinda za mtoto mdogo tu anaanza kuijua hela kama mtu mzima. Wewe unapoona watu wazima tunaongea masuala ya hela, usio unaweka kidomodomo chako, tutakukata kibao.
Kuchapa sisi. Hela.
Sikiliza, sikiliza brother, hivi vitu vingine vya hela tusije tukaviongea mbele ya mtoto hapa, kwa sababu tunamfanya mtoto anakuwa mchaga, kumbe yeye mzalamu.
Alafu asichojua kumbe mtoto akipenda hela akipewa hela anaota mapunye. Unakumbuka kule ulisikia kuna mtu alipewa hela akaota mapele mapele, vinyweleo, mwisho siku akaja kuwa mbwa mwitu. Shauri yako.
Basi kama mimi mwenyewe nishaanza kuwasha tu
Si unaona anataka hela anawashwa huyu.
aje kwa watoto wadogo, usiwaze vitu kama utakuja kutoka magonjwa ya ajabu.
Usipende hela wewe. Utaumia. Sisi tupendi wewe uumie Asma.
Bora kaka zako kama sisi tupate hivi tutajitibia. We mtoto mdogo utaweza kujitibia kweli wewe?
Tushakula chumvi nyingi sisi, usipende hela, usipende hela kabisa.
Unaona kama ngozi inataka kuhama sasa hivi.
Tumesikia Asma, usiwaze hela.
Sasa ili tuumwe sisi watu wazima, mtoto tusimshirikishe.
Tukuchapa sisi.
Tuumwe mimi na wewe, masuala ya hela kwamba tukigawana, ukiumwa wewe na mimi naumwa. Sielewe.
Huyu anataka kwenda Santimeli. Ina maana tukimgea hela akianza kuumwa ndoto zake zitaishia chini.
Anataka kula keki makubwa makubwa.
Ndoto zake za juu, yani viwango vya flyover.
Atavikosa sasa hivyo vitu. Kwa hiyo ili aje kula vitu vizuri baadaye, hela asipate asiumwe.
Yes, yes, of course.
Watoto wanatakiwa wapate vitu viendelevu. Akiumwa akifa asipate vitu hivyo. Ili mradi
Umesikia mtoto, usiwaze hela, sawa?
sisi tushakaa muda mrefu. Sikiliza sasa, mtoto tusimweke.
Wewe ukiota mapunye mimi nitakutibia.
Sawa.
Mimi sasa nataka uanze kuota wewe mapunye, afu mimi nitakutibu. Mtoto usimweke. Mtoto akiumwa atakuja atakufa huyu.
Tushamaliza na hilo, mtoto hayupo kwenye mgao.
Sawa. Unaanza kuumwa wewe na kuja naumwa mimi. Yes, yes.
Mtoto hayupo.
Hata kama nkiumwa, nataka hela.
Wewe hela hakuna. Hela unaijua wewe? Akatafute hiyo hela. Kwenda.
Tena mimi nishaanza kutoka jipo kwa ajili ya hiyo hela. Kwa hiyo
Tunaenda kutibiana wenyewe, hakuna hela.
Ai, naifanya janja, sawa. Ehe, bwana kukuta.
Niambie ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba za kwako.
Anti, mimi nawapenda jamani.
Hey, jamani asante mtoto. He, niambie.
Kaka zangu ninawapenda, lakini ni matapeli.
Matapeli?
Wanakula hela zenu za vikoba, mkichelewa hamzikuti.
Yaani wanahisi sisi hela tunaokota. Sasa subiri nikaambia wenzako kina Madija hapa, wasichanganye hapa.
Nenda.
Washenzi nini?
Eti we pacha we. Ah, we paka. Eti paka. Pacha njoo. Huyo ukiwa na hela unakuwa na maneno mengi sana. Hem, njoo kwanza.
Vipi tena vipi?
Ah, babu mimi ndo natoka hivyo, we bakia kama umeamua kubaki kwa mlinzi wa nyumba hilo sawa. Mimi naenda zangu kuruka madebe huko.
Ndo unatoka eh.
Aha, unaongea kidogo kidogo, weka loud speaker.
Haya, safari ya wapi hiyo?
Unataka ujue kama naenda Bujumbura na uje Bujumbura, kama naenda Kinshasa uende Kinshasa na uende.
Tuambiane sasa.
Hawa hapa. Hawa hapa.
Hawa hapa. Na ndio tulikuwa nawasubiria kwa hamu zote.
Wanahisi hela sisi tunaokota. Hawa hapa.
Mguu ni wa kwenu.
Mguu wa kwako utatuambiaje wa kwetu? Kila mtu ana mguu wake, vipi tena?
Eti kabisa mnapenda tunaenda kwa bata huko mbele wapi wapi.
Hela mnajua tunatoa wapi?
Hey.
Mnajua tunatoa wapi hela?
Hey.
Mnajua tunatumia nguvu gani kupata hizo hela?
Hivi
Au mnahisi tunazichuma tu.
naona watu jui hawa.
Mnajua tunazitoa wapi? Mnajua tunatumia nguvu gani kupata hizo hela zetu? Sisi tunataka hela zetu.
Baba, mme wangu yule bichwa, unavyoona bichwa linakuwa kubwa kuliko kiwiliwili, anajibana ili michezo hivi tufanye maendeleo, mimi nakula hela zetu.
Hawa nahisi hawatujui hawa.
Hey!
Hawa tutawafungia mtaa hawa kwa hizo hela ndogo wanazotuona sisi wajinga.
Basi subirini basi.
Nyie, we kaka.
Hela zenu mtapata. Kwani shida ikoje?
Sio tutapata, tunazitaka hapa hela zetu.
Msilete masiara.
Si niliwaambieni jamani, muwe wavumilivu.
Ulituambia nini?
Mlisema lini wavumilivu, kumbe mnapanga kwenda kula bata hela zetu sisi
Wavumilivu.
Subirini.
tumezigharamia, jasho linatutoka.
Subirini.
Hey.
Hizo hela hazijatumiwa wala zipo benki sehemu salama kabisa.
Hey.
Baba, mguu wenu, mguu wetu. Twende mpaka huko benki mkatupe hela zetu.
Twendeni mkatuonyeshe hizo hela.
Benki wamefunga kwa sababu ya corona.
Wamefunga.
Benki wamefunga kwa sababu ya
Kaka,
Hivi je,
corona.
saa hizi poni baba, usituletee
mnatuonaje?
Kaka, usitake mashetani yangu ya Kizaramo yakapanda hapa nikawamwagia razi, nataka hela zetu.
masiara. Hey. Hey. Naisi hamtujui nyie.
Mnatuchukuliaje kwanza? Yaani hawa.
Kumbe nyie hamtujui nyie.
Wao wanahisi hela sisi
Hey.
Kwani
tunaziokota hapa. Yaani
Msituletee
amejuaje?
wanahisi hela
masiara, yaani
Mimi mwenyewe nashangaa
tunatoa hela ni ngumu
hawatujui sisi,
wamejuaje.
Ina
jamani, hela ilivyokuwa
hawatuelewi.
maana isiri kuna mtu akaivujisha.
ngumu. Sisi
Wao umewambia.
Nakwambiaje?
Mimi nawaambiaje hao?
Aha.
Aha. Kumbe ndo mnachodiscuss.
Mnashangaa tumejuaje?
Hebu sogeni hapa kwanza.
Hivi hebu ngoja kwanza. Tunaongea na nyie, mnachukua hela zetu, mnatusimamia kama mapolisi.
Mbona hatuwaelewi?
Kaa chini.
Kwani
Kaa
Kaka,
Kaa chini mwelewi.
chini.
hamtuelewi.
hela na
Nini msiletee
Hela
kukaa chini inakuwa ni vipi?
masiara hapa.
mnatupa mtu.
Hawa.
Hela yenu si mambo jamani, corona.
Kwanza msiletee masiara hapa.
Mnanichelewesha.
Sasa mbona
Jamani si corona.
Wewe msichanganye hapa.
mnatusachi jamani, mbona mnatusachi?
Wewe.
Sasa simu mnapeleka wapi?
Naomba mtulize mara moja. Wewe msiletee masiara.
Simu na pochi mnapeleka wapi jamani?
Sema hapo tunapeleka mtajua huko huko.
Wakina kaka, wewe kuna nini?
Sijui hapa wamekuja wanataka kuchukua pochi zetu, wanataka kuchukua simu.
Unaona mtoto ananiguruka. Wewe umemsachi vizuri huyo.
Wanatupotezea muda.
Nimesearch mama.
Sasa mbona
Simu na pochi.
Wewe lete pochi hiyo muone kwanza.
mmechukua kila kitu chetu jamani?
Ili mjue, mnajua uchungu wa hela.
Mnachezea masiara.
Mnaona hela zinapatikana
Mnafanyaje kwa nini?
Si wenyewe tuelewe, unatuulizaje tumefanyaje?
ovyo ovyo eh?
Umeona hapa wanatusachi, wanatuchukulia kila kitu chetu hatuli.
Watu tunavuka boda kwenda kutafuta hela, afu mnaona hela hizi hizi.
Basi msimseme.
Nyie.
Wewe, usije ukakotea taarifa kama wanakula hela zetu hao.
Ah, kumbe taarifa mmepata kwa huyu eh. Sasa nyinyi nendeni, sisi tutamalizana na huyu.
Huyu si
Wewe
We
anasema.
Mtoto ana
na ujeuri wako hela umepeleka
mtoto
Hebu acheni
wapi?
mwema, unataka
kwa mtoto.
Hela umepeleka wapi?
kumpiga mtoto kwa sababu gani?
Wewe mwache kama alivyo.
Yaani anamrejea kumtese mtoto, muone hata aibu.
Wewe utatafuta pa kulala wewe, utatafuta pa
Kasema
Hata
kulala.
ukweli, amesema ukweli.
kwangu.
Mmetaka wenyewe.
Hebu kwendeni huko waone.
Ah, na mapengo yako si mmetaka wenyewe, mmelizika sasa hivi.
Hebu nendeni huko.
Na nyinyi kwendeni. Ao.
Matapeli. Tumewakomesha.
Huyu vipi? Udada wewe vipi?
Hamtukomeshi.
Tumewakomesha.